Mheshimiwa Charles Mwijage, jiandae Mheshimiwa Edward Kisau.
Nikushukuru Naibu Spika, na mimi nitajitahidi kuwasilisha kama Profesa Muhongo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naipongeza serikali kwa kutenga bajeti zaidi ya kilimo, lakini nisisitize kwamba pamoja na pesa hizi ziendane na kuongeza nguvu kazi yenye ujuzi mkubwa na uthubutu. Lakini naipongeza serikali kwa kuamua kutenga mabwawa 100. Kipekee bajeti hii imetaja irrigation kwenye Lake Victoria Basin ikiwemo Kagera na Muleba. Kwa misingi hiyo naunga mkono hoja. Zaidi kipekee ni miradi ile midogo midogo ya visima 150 kila halmashauri yakiwa na matenki ya irrigation kusudi kuwasaidia wananchi wadogo wadogo kutoka kwenye robo eka na nusu eka kuwapeleka kwenye eka mbili wakilenga mazao maalum kama maharage. Kwa msingi huo umewafikia wananchi, umewajumuisha, naunga mkono hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi najikita kwenye coffee industry, Tanzania Coffee Industry, na niangalie kwa namna gani inaweza kuchangia uchumi wa nchi hii kutupeleka zaidi. Nikupongeze Mheshimiwa Waziri, tulikuwa na kipato cha milioni 944 mwaka 21 kama export. Leo umetangaza kwamba tumefikia bilioni 1.38. Ni hatua moja. Sasa kwa kuchelea muda usitoshe, ningeomba katika tasnia ya kahawa na hususan mkoa wa Kagera nitoe mapendekezo yafuatayo kwa visima ulivyopanga, kwa irrigation scheme uliopanga. Tungeomba kwa mkoa wa Kagera serikali iwahimize, iwahamasishe wananchi wapande mibuni zaidi, mibuni ambayo ni michanga inayoweza kuongeza kahawa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kahawa ilipoanguka bei tulipanda miti ya ovyo ovyo. Ningeomba sasa serikali tusaidiane, tuhamasishe wananchi watumie kanuni za kiuchumi, waondoe ile miti, wapande miti rafiki, wafanye intercropping na kahawa ili tupate kahawa zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba na kushauri serikali kwa mkoa wa Kagera uwepo mpango maalum wa kugawa miche bora angalau miche milioni 25 mpaka miche 30 kwa mwaka. Nitaeleza kanuni zake za uchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri unisikilize. Unao mkakati wako wa kahawa 21-25. Kwa heshima na taazima, wewe ni rafiki yangu, nenda kaupitie upya huo mkakati, ukapitiwe upya na katibu mkuu anisikilize. Kama akitaka ushauri nitamshauri upya. Aupitie mkakati kusudi utuwezeshe sisi kutumia zao la kahawa kuweza kuzalisha zaidi na kuleta pesa nyingi za kigeni. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naanza kuchangia tasnia ya kahawa Tanzania. Soko la kahawa duniani ni dola bilioni 129, 26.36. Sisi Tanzania mazao yetu ya kahawa tunauza nje dola milioni 204. Katika soko la 126 bilioni sisi tunachukua 204. Nikupongeze Mheshimiwa Waziri, nimepata habari kwamba South Korea umeingia, nimepata habari kwamba China mazao yako yameingia, nimepata taarifa kwamba Middle East wametufungulia soko. Lakini kama wanavyosema watu wa Tanga, ukiona kobe juu ya mti kuna mtu aliyempandisha. Nampongeza huyu aliyekupandisha kuweza kuingia masoko hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, mahitaji ya kahawa Tanzania yanaendelea kukua. Kama nilivyoeleza, tumeshaingia kwenye masoko hayo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tuangalie wenzetu kama alivyofanya Profesa Muhongo. Kwa mwaka 21-22 Uganda waliuza kahawa ya dola milioni 862. Ndio maana nasema urudie mkakati wako. Mkakati wako unazungumza quantity au uzungumzia amount of money. Ukiusoma unazungumzia quantity. Hatuhitaji idadi, tunahitaji pesa tunazopata. Chini ya mamlaka ya Uganda ya kahawa wanaeleza mamlaka itakachofanya. Mheshimiwa Naibu Spika, Waganda wana mkakati wao ambao wameweka mkakati wa kuingiza sokoni dola Milioni 300 kwa mwaka, na kwa miaka 5 wanapanga kuingiza dola 1.5 bilioni kwa kutumia kahawa tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka 22 mpaka kwa miaka 5 ijayo watakuwa na 1.5 in additional na ile dola milioni 800. Yaani watafikia dola 2.362. Hiyo ni Uganda. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naiona Tanzania kama kwa mfano wa Kagera niliyokuambia, kama tukiweza kuzalisha miche bora 25,000 mpaka 25 milioni mpaka 30 milioni kwa Kagera ambayo inazalisha 44% ya kahawa yote ambayo yote ni Robusta, nina uhakika kwa hesabu za uwiano utaweza kuingiza karibu dola milioni 600. Na kwa uwiano huo, kama tasnia nzima ya Tanzania ya kahawa ikiweza kuwekezwa kwa nguvu hizo, tutaweza sisi Tanzania kuzalisha 1.56 bilioni kutokana na kahawa kwa miaka 5 mpaka 10 ijayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa na ishauri serikali hii miradi ya uwekezaji ielekezwe kwenye zao hili la kahawa. Kwa mfano kwetu upande wa Kyerwa, Kyerwa ni wazalishaji wazuri wa kahawa, wapewe miche zaidi. Lakini Ngara wanasifika kwa kuzalisha miche, kahawa yenye ubora mkubwa sana, waangaliwe waweze kushindana na mshindaji wetu wa Burundi. Na mbona Mzee Kanyasu ulikuwa mkuu wa wilaya pale. Lakini vile vile sehemu ya Biharamulo ambayo ilikuwa sehemu ya BCU ukiunganisha na Muleba ni ukanda ambao unaweza kuzalisha kahawa kwa wingi. Umekuja na mpango wa irrigation ambako utafanya irrigation. Sisi kwetu hatuhitaji visima. Ukianzia ukanda wa ziwa, kuanzia sehemu za Mayondwe kuja sehemu za Kagoma, kuja sehemu za Izigo, kwenda Ruanganiro mpaka Kimwani, sehemu zote unaweza kuweka pampu kwenye maji, una irrigate kwenye ukanda wote wa ziwa na tunapata kahawa nyingi. Ndio maana nasema Kagera tunaweza kuzalisha dola milioni 500 kwa kutumia Kagera tu, na kwa uwiano huo, pato la kipato cha mkoa Kagera litaweza kuendelea, wala kuhitaji Vingereza wala kitu gani, ni kwamba unazalisha zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na pesa ambazo serikali imepanga, nimeunga mkono hoja, lakini kwa kuwekeza pesa hapa utaweka shilingi 1 na upatapata shilingi 2. Hii ndio eneo ya sekta ya kiuzalishaji ambayo unaweza kuizalisha. Pamoja na kuzalisha, liko swala la utumiaji wa kahawa. Sisi tunatumia 0.07 kwenye kahawa, wenzetu Algeria wanatumia kilo 3.
Asante, asante
Tunywe kahawa ni burudani, kahawa ni burudani.
Mheshimiwa, asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Mwijage, asante kwa mchango mzuri, lakini vile vile changia bei bora ya wakulima. Wakulima hawapati bei nzuri.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watching the unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.